Anaweza kuchanika wakati wa kujifungua, zikaungana njia ya via vya uzazi na maanisha uke pamoja na njia ya haja kubwa. Hali hii kitaalamu tunaita tear. Mara nyingi inatokea yenyewe. Ndiyo swali ambalo au mada ambayo tulikuwa tunazungumza kwenye darasa la nyuma. Tulizungumza juu ya ile njia ya kukata ambayo inafanyika na wataalamu, tunaita episiotomy, lakini leo tunaangalia juu ya tear. So tear zimegawanyika, kuna first, second, third na fourth kulingana na maandiko, lakini tear ya kutisha ni ya tatu ambayo nimetoka kuizungumza hapo nyuma. So mara nyingi zinatokea kama ajali, sio intentionally, sio yani inatokea accidental. So kuna baadhi ya vitu ambavyo vinachochea au vinaweza kupelekea tear itokee. Kitu cha kwanza tunasema ni kutumia vitu ambavyo ni vilainishi au vitu vya asili. Nimewahi kufanya kazi sehemu ambayo watu wanaamini sana kwenye herbals. So walikuwa kuna majani wanaweka, sijui wanachemsha, wanakalia kabla ya kufika reba. So ni mbaya sana kwa sababu hatujui anaweza kufanya zile tishu zikawa zimelegea kwa kiasi gani, kitu ambacho ni hatari. Pili, issue ya mtoto, yani ikiwa ni mara ya kwanza kujifungua, au watu ambao ni primipara. Ikiwa ni mara ya kwanza, mara nyingi inapelekea mtu njia hii misuli kutokuwa elastic enough. So wakati inapambana ku afford kuweza kuruhusu yule mtoto atoke, inaweza ikapasuka moja kwa moja. Issue ya tatu inaweza kuwa ni matumizi ya vacuum au kulazimisha mtoto atoke kwa kutumia vifaa fulani. So ile vacuum delivery inaweza kupelekea tear. Issue nyingine ni kukiwa kuna disproportion yoyote na mama analazimishwa kupush au anapush mwenyewe bila muongozo sahihi. Yaani inawezekana mtoto imeshaonekana hatoshi, wamesha access pale, wameona kwamba hatoshi kuvuka ile shingo pale, hawezi kuvuka kwenye ile ring, then ikawa inasababishwa. So ni bora itokee ikawa perineal tear kuliko ikawa cervical tear. Nadhani wakunga mnanielewa. So inaweza ikapasuka shingo ya kizazi au ikapasuka hii sehemu, hii nyama ya katikati ya haja kubwa pamoja na sehemu ya uke. So mara nyingi tuna manage kwa kushona na vitu vingine vinafanyika, lakini mtu anakuja na kaa sawa kabisa. So sababu ni hizo, zipo sababu nyingine nyingi ambazo sijaweza kuzichambua zote hapa. Kama unafahamu hata moja au umewahi kumuona mtu ana changamoto kama hiyo na unahisi anahitaji kufahamu taarifa hii, tafadhali share walau na yeye ajifunze. Kumbuka, kama una swali lolote linalofanania na mambo ya uzazi unaweza kuniuliza kwenye comment. Pia kwa kushare makala hii utakuwa umefanya la maana. Kumbuka hii ni SwahiliMedics, tunasema jitambue, jitibu, jiamini.